Chama cha Jubilee katika siku za hivi karibuni tumeona wakionyesha nia ya kufanya kazi na serikali. Tukianza na wewe, maandamano ambayo tulishuhudia hapa nchini hiyo jana, wewe binafsi na pia kama chama, ni maandamano ambayo mlikuwa mnaunga mkono ama mna hisia tofauti?
Sisi kama wabunge waliochaguliwa kwa chama cha Jubilee tumeamua tutahamasisha sapoti yetu kwa serikali kwa miradi ambayo wanafanya, na sisi hatutambui kuwa maandamano ni jinsi ya kuleta suluhu katika nchi ya Kenya. Ndiyo, kuna changamoto zinazokabidhi nchi ya Kenya, na suluhu iliyoko ni ku engage na wale ambao wako mamlakani, tutafute jinsi ya kunusuru uchumi wetu uliokuwa umedorora. Na kwa hivyo mimi kama mbunge wa West Mugirango ambayo nilichaguliwa kwa chama cha Jubilee, walionichagua wamesema nifanye kazi na serikali iliyoko, na nimeitikia mwito, na ndio samahani, jana hiyo maandamano ikiwa ili coincide wakati tulikuwa na swearing in na wa Solicitor General wa nchi ya Kenya ambaye ni kutoka kaunti yangu ya Nyamira. Kwa hivyo hata kama ningekuwa na support hiyo maandamano, kwa sababu kulikuwa na jukumu la muhimu la taifa letu la Kenya kuweka katika ofisi Solicitor General mpya ambaye atashauri serikali vile ya kuendesha nchi ya Kenya. Singekuwa na busara kama ningeenda kushabikia ama kusupport maandamano, lakini natumai hakukuwa na majeraha wala mauaji, kwa sababu kama kulikuwa basi hiyo maandamano imekiuka ile uhuru tumejipea katika katiba ya Kenya ya kuandamana. Kuandamana, picketing, ni kukongamana kwa njia ya amani na kutoa malalama zako bila kuinterfere na mtu yoyote ambaye ako biashara zake ama shughuli zake. Nikiangalia vile maandamano yalifanywa katika nchi ya South Africa, hiyo ndio maandamano inayotambuliwa katika katiba yetu ya Kenya. Hii yenye sarakasi, drama, uharibifu wa mali, hiyo si maandamano, ni kinyume cha uhuru uliopeanwa na serikali, aradha na katiba yetu ya Kenya, na serikali ilikuwa inatakiwa kukabiliana na wale ambao kwa kupretend kuwa wanaandamana ili hali wanajihusisha na uhalifu.